Anaanzia ugenini. Timu au klabu za kutoka kaskazini mwa Afrika zinajulikana kwenye ubora wa kutumia vizuri viwanja vyao vya nyumbani, na katika falsafa hiyo ndio Simba ambayo anaitumia sana. Kwa Mkapa atoki mtu.
Atoki
Naiona ni mchezo ambao unamhitaji zaidi Fadlu. Fadlu amekuwa mahiri sana kwenye michezo ya kimataifa akiwa ugenini. Nidhamu ya hali ya juu, anamnyatia mwenyeji wake. Ana nyota ambao wana uwezo wa kucheza long range passes, mipira mirefu. Lakini ana nyota ambao wanashambulia pembeni ambao wenye kasi. Ana Kibu Dennis Prosper, si ndio? Lakini anaye Elia Mpanzu Kibi Sawala. Umakini wa hali ya juu sana wa kubakia juu kama lone striker Ateba. Lakini ujanja ambao wa kutumia vivuli vya washambuliaji wanaotokea pembeni wenye kasi na Ateba ambaye ana uwezo wa kuhold ball na kupita na mipira na kufunga magoli ya kushtukiza. Huyo namzungumzia Jean Charles Ahoua. Al Masry wana nidhamu sana, yaani timu za Misri, Morocco, Algeria, Tunisia zina nidhamu sana inapojua wao wanacheza mpira mzuri. Lakini Simba tofauti yake na faida alionayo Fadlu, akiwa ugenini ana nidhamu, hakurupuki, anaangalia approach yako ya mchezo. Ukizubaa atakunyatia, si ndio? Akiona unamshambulia ana nidhamu, anakushtukiza yeye. So mimi kwangu naamini kama Simba hatoruhusu utofauti wa magoli mawili, hapa naeleweka, yani 2-0, 3-1, Simba anavuka Benjamin vizuri.
Simba.
Na hivi tuna faida atakaporejea nyumbani Tanzania, ardhi ya Mama Samia, Benjamin Stadium pichi imefunguliwa rasmi. Tunafahamu Benjamin hatoki mtu, wanajua kuanikiza, wana tuzo hiyo mashabiki bora kwenye michuano ya AFL wakiwa home. Naamini Simba iwapo, narudia tena, iwapo hatoruhusu idadi ya tofauti ya magoli mawili, yani 1-0 au 2-1 akafungwa au akapata sare, amevuka.
Kwa hiyo kinachotakiwa huko Misri ni nidhamu.
Nidhamu, yani nidhamu tu, akizubaa piga hata 4. Kwanza nidhamu. Wana mambo mengi sana wenzetu kaskazini, mengi. Nidhamu, umeelewa eh? Akiwa na nidhamu ya kutosha, mnyatie, angalia approach yake ya mchezo, anakuheshimu, heshimiana naye. Njoo Benjamin, mle sadaka tena. Nadhani Pasaka itakuwa bado, tutakuwa tuko kwenye Kwaresma, tutafuturu Kwaresma Benjamin vizuri kabisa, vyema kabisa.
Tarehe 9.
Kwangu mimi, I wish all the best Simba Sports Club kwenye mchezo wao dhidi ya Al Masry zaidi. Mimi napenda mpira wa miguu kuliko hisia zangu.
Che Malone Fondoh anakosekana kwenye huu mchezo.
Sio tatizo.
Kutakuwa kuna mapungufu yoyote?
Akiwepo yeye na Hamza ndo kulikuwa na tatizo zaidi. Wote namba 4.
Akiwepo yeye
Wote namba 4. Yaani kama mjui nalipigia kelele muda mrefu sana, na nadhani wanaojua mpira, nadhani Yusufu nishaongea na wewe hili. Wote ni namba 4. Che Malone Fondoh alikuwa anacheza na Henock Inonga Baka. Malone alikuwa anacheza namba 4. Simba hawana namba 5 anayefanya vizuri. Wana namba 4 hizi mbili ambazo kwa sababu zina exposure, zina uwezo, ndio maana zinaweza kucheza na kipa wao bora. Faida nyingine iliyoongezeka, wana double pivot, yani namba 6 2 nzuri. Kagoma ambaye anaendelea kulearn vitu vingi kwa uzoefu alionao nani? Fabrice Luamba nani? Ngoma. Yes. Lakini kwangu mimi Che Malone Fondoh sio pengo kabisa kwangu mimi.
sio tatizo.
Wakikosekana Kapombe na Shabalala, mzigo.
Vipi kama atakosekana golikipa Musa Pinpin Camara, kwa sababu bado hali yake?
Sio issue. Kwani zile 6-0 alikuwepo Kamara? Clean sheet haitolewi na kipa bwana nyie. Nyie vipi? Ndio maana mimi wananifurahisha Uhispania. Saves. Yaani kwa sababu ukisave, mfano tumeshinda goli moja. Jana pale goli ngapi Simba ameshinda?
Goli 2.
2 ngapi?
2-1.
Alafu wa jamaa wanashambulia alafu kipa hujadaka. Umeelewa hapa eh? Kwa defense nzuri ya Simba inavyo hold ball, inavyojua kukaa nao mpira kwa nidhamu, ndio inayosaidia hizo clean sheets zinapatikana. Mimi naamini zaidi kipa bora anapatikana kwenye saves.
Anaokoa michomo mingapi? Ndio maana Uingereza kipa wao ni Pickford, Jordan Pickford yuko Everton. Sio kwamba ana clean sheets nyingi. No way. Piga unavyopiga kama nya.
Kwa kikubwa ndo hicho, nidhamu kwa Simba kuhakikisha kwamba,
That's it. Yani unaenda ugenini kwenye ligi bora Afrika, wao ndo makombe mengi ya klabu bingwa, wao ndo wa makombe mengi ya AFCON, wao ni ligi tajiri, ligi ambayo ina wachezaji wenye thamani. Kwa nini usiende kuwaheshimu? Waheshimu, wanyatie, waweke. That's it.
na kuna kitu kimoja ambacho watu wanazungumza, ukienda kwa kumheshimu mtu ni kama wewe umekuwa underdog kwenye huu mchezo kati ya Al Masry pamoja na Simba. Ni nani kwa kauli ambayo inazungumzwa sana anaingia kama underdog kwenye huu mchezo?
Kwenye michuano ya kimataifa na ukubwa wa ligi ya Misri, Simba sio underdog kwa Al Masry. Al Masry ni underdog kwa Simba. Narudia tena, kwenye michuano ya kimataifa walau ligi ya Misri ni kubwa kuliko ya Tanzania, lakini Simba kama Simba ni taasisi kubwa kwenye michuano ya kimataifa currently kuliko Al Masry. Kwa underdog ni Al Masry, ila home ground advantage itamfanya Simba akawe na nidhamu. That's it. Very simple. Yani huhitaji kuwa na nini wala nini wala B mbili, hata uwe na C tatu tu, maisha yanaweza kawa tofauti
Kufika robo finali kwa Simba sio story kwa sasa hivi.
kabisa kabisa.
Wana michezo miwili ambayo wanaenda kuamua kama wanaenda hatua ya robo finali. Kama itakuwa tofauti Simba kushindwa kwenda hatua ya nusu finali, tunaitem Simba imefeli ama tutazungumza nini kuhusiana na kocha Fadlu Davids?
Akiishia robo hii, nitaangalia performance general. Yanga alitolewa na Mamelodi Sundowns, lakini hakuna mtu aliyedai Yanga kutokana na performance ya Yanga, nidhamu kwa Mamelodi Sundowns, kumbana, kushindwa dakika 180 180 kupata goli, kapata kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
80
Lazima wape credit Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa Fadlu nitamjaji wapi? Shindwa kwenda nusu, shindwa kwenda nusu, perform vizuri, tolewa kiume, tunajua kutolewa kiume, alafu hapa ndani hapa rejesha basi hata kombe moja, kwa sababu ilikuwa ni short term plan.
nusu.
Nitampa credit, nitampa msimu ujao nimuone, kwa maana ndani kuna FA na kuna ligi, apambane kwanza. Kashaweza kutuwekea hali kwamba ana uhakika nafasi ya tatu anaweza asibakie akarudi mbili. Hiyo ni credit, na Simba imekuwa imeimprove kila siku, week in week out, sababu klabu bingwa Simba na yote miaka mitatu ya wakati mgumu hii ilikuwa inafika robo finali tena klabu bingwa. Kwa huko, yani sidhani kama Fadlu atakuwa na deni. Deni litakuwa ni kwamba hapa ndani umetuahidi nini ili mwakani tukupe nafasi. Basi
Ni sawa kumdai kitu kikubwa sana Simba kutokana na mafanikio ambayo aliyapata Young Africans katika kombe hili la shirikisho.
demand iliyopo, tunafahamu taasisi ya Simba, demand iliyopo huku nyuma ni kubwa kuliko kilichopo pale. Kwa ndio maana mimi naisifia kila siku kwenye eneo hilo, kwa sababu Fadlu anakupa mpango wa muda mfupi na anakuambia mimi ujue baadaye nitakuwa hatari eh. Baadaye nitakuwa hatari eh. Huo ni mpango wa muda mrefu. So far lazima nitoe credit kwa kocha Fadlu, of course.
Asante.
Barikiwe sana.
Kiasi cha 10.